Ndugu Waislamu, sisi kama wanadamu Mwenyezi Mungu ametupa neema mbalimbali, na ukitaka kutambua kwamba umeneemeshwa, Shehe wangu Saidi, tazama yule aliye chini yako katika neema. Ukitaka kujua umeneemeshwa, wewe ni mwanafunzi labda wa form 4 mwaka huu, tazama darasa la 7 ambaye hakupata fursa ya kufaulu, ndio utajua kwamba hichi nilicho nacho kumbe ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo unaweza ukajiona wewe uko sawa katika maumbile, tazama yule ambaye ana upungufu katika maumbile, ndio utajijua wewe ni tajiri mkubwa sana wa maumbile. Ndugu Waislamu, tukifikirishwa na Allah katika sura hapa anasema alam naj'al lahu aynayn, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadaynahu najdain, alam naj'al lahu aynayn. Je, hatukukupeni macho mawili? Macho mawili si macho mawili kama alama, macho mawili yenye kuona. Na kinyume chake ni kwamba hatukuwanyima wengine macho mawili yenye kuona. Walisana wa shafatain, na ulimi, lisana na midomo miwili, ulimi wenye kusema, kwa kuwa si wote wamepewa ulimi unaosema, Sheikh. Wako wengine wamepewa ulimi lakini hasemi. Sasa wewe uliopewa ulimi wenye kusema, lengo ni kukufikisha katika lengo la kuumbwa kwako, wala si kuimba miziki, shekhe. Sababu mwingine atakwambia mimi nina kipaji bwana, Allah kanijalia kipaji na kipaji changu mimi kiliibuka wakati niko madrasa. La, hakuna kipaji cha kuimbaimba miziki, hakuna kipaji cha matusi shekhe. So mimi nimejaliwa kipaji cha kutukana watu? Hapana. Walisana wa shafatain, umepewa ulimi na midomo miwili. Lengo ndimi yako inayozungumza, midomo yako inayosapoti ulimi kuzungumza, ni ili ufike katika lengo la kuumbwa kwako ambalo Allah kalibainisha. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa ni kwa lengo la kuniabudu. Ndugu Waislamu,